IQRAFM, halo.
Shukran sana Abu Umar Abu.
Naam, Sheikh Abu Muhammad.
Huyu ni mwanafunzi mwingine Abu Muhammad.
Mhm, karibu sana.
Huyu ni mwanafunzi mwingine Abu Muhammad. Kwanza shakara Allahu lakum ya ayyul mashaikh Sheikh Said asadaka wa saadana biidhnihi taala fi dunya wal akhirah. Sheikh Ali na Sheikh Iwad na ndugu yangu wakili wetu ambao umeingia hapo hivi sasa, shukran sana kwa hilo. Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru yeye Allah subhana. Mimi nachangia hapo ya Firaun, Firaun na mwingine pengine Firaun.
Mhm.
Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimwambia Musa, idhhab ila firauna innahu tagha faqul lahu qawlan layyina. Ulama rabbaniyun wanasema kuna maneno mawili hapo ndani.
Mhm.
Kwa nini alimwambia hivyo? Na Mwenyezi Mungu kimbele anajua huyu Firaun hataamini. Mwenyezi Mungu anajua kimbele yeye ataadhibiwa huyu Firaun. Asema sababu kwanza, sababu la kwanza, ili Firaun isipate sababu siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili isipate sababu Mwenyezi Mungu ikiuliza, kwani hujaamini? Mtaamini vipi? Umenitumia kijana hana adabu, anatumia lugha chafu, ananitukana, ananifanyia hivi na vile, vipi nitaamini mtu aina hiyo?
Mhm.
Ili isipatikane hilo.
Mhm.
Mwenyezi Mungu unajua, ili Firaun isipate sababu yoyote siku hiyo kusema hivi, ndio kwa sababu hiyo unamwambiwa Musa, fakullahu qawlan layyinan.
Mhm. Layyina.
Sababu ya pili, angalia ndugu yangu Umar Abud, hii sababu ya pili, ili hata ikifika ibada mahali gani wewe umefika wapi na ibada? Amefika kwa Firaun, hakuna mtu alifika ibada Musa alayhi salatu wassalamu, yeye kalimullah. Ikiwa kalimullah amemwambiwa hivyo, mimi na Sheikh Ibrahim na wengine nafaa kuwa vipi?
Mhm. Subhanallah.
Tuwe isidharau mtu kwa sababu wewe inasali sana, isimdharau mtu kwa sababu wewe inatoa sadakati sana, isimdharau mtu kwa sababu hilo hujui bangine huyu sahi hana ibada, anaweza akafanya toba akakupita wewe.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hivyo ulama wanasema hii sababu mbili, ya kwanza ili isipate sababu, la pili mimi hata nikifika ibada ina gani sijidai ya kwamba nimefika, hapana.
Mhm. Mhm.
Ndio kwa sababu hiyo pili. Hapo maanake Sheikh Ibrahim ameleta hiyo munkar, man raa minkum munkara falyughayyiru biyadihi au bilisani au biqalbi dhalika adhafu liman. Wanasema ulama munkar, ikiwa analete munkar mwingine, wewe nazuia munkar, akaja munkar yakasababisha kifo, munkar wewe nazuia kuzuia, anasababisha chafu mwingine, maajabu mwingine. Kwa hivyo wachana nalo. Hii alitokea ulama waliotangulia, nafikiri Ibn Taymiyyah ama Sheikh Shafi'i wanapita katika miji ya Baghdad na wanafunzi yake huyu Sheikh akakuta watu wanalewa, vijana wakasema tuzuie, akasema hapana, wacheni, wacheni. Baadaye wakauliza kwa nini? Anasema tungezuia ingelete shida, anaweza lete tabu, anaweza akauawa nafsi.
Mhm.
Kwa hivyo ndo kwa sababu hiyo nimewakataza nyinyi. Munkar pia ni namna hiyo, lakini haya maandamano mimi kama Abu Muhammad napinga. Sheikh Ali usikie kwa nini? Maanake nalete maafa, duka na choma, roho na kufa, na Uislamu aliharamisha hiyo. Kwanza sisi kama umma ya Kiislamu, sisi ummatul Quran, sisi ummatul Mustafa alayhi salatu wassalamu, wengine hana viongozi ya kufata, wengine hana njia ya kufata, naweza fanya lolote, lakini mimi Muislamu, kwa nini tusikae kando? Kwa nini sisi kuna njia nyingi ya kufikisha mambo? Kwa nini sisi tuchanganyika na wahuni? Hiyo napinga mpaka dunia ishe. Wa sallallahu ala Muhammad. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena Sheikh Abu Muhammad. Nadhani tungechachawiza kwa simu hizo mbili.